Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hala wallah ya marhaba. Karibuni kwenye Simba Show. Ni Simba Show ama ni fupi fupi ama ni gani ustaz? Tuweke gani?
Ni zote combined.
Zote combine eh?
Allahu Akbar.
Mashaallah ustaz, nipo kwenye matatizo.
Naam.
Nipo kwenye misukosuko.
Naam.
Nipo kwenye mambo ambayo kila nikiamka naona ndio yanazidi kunilemea.
Naam.
Na tayari ustadh, labda kijana yuko pale ama ndugu yetu Muislamu yuko pale, anaona mimi kwa yale maasi niliyofanya na mitihani niliyokuwa nazo, mimi hata siwezi kusaidika, yani mambo yangu hayawezi kufunguka, mitihani yangu yani ni was. Mimi nitatoka katika hii mtihani ustadh?
Subhanallah. Umeniuliza swali lizito na tunamshukuru Allah kwanza.
Naam. Amin.
Katika hilo jambo umelidescribe, hiyo ndo hali ya mwanadamu.
Sahihi.
Na kama kuna mtu hajawahi fikia hiyo sehemu, si hatukuambii kwa ubaya, lakini ni sehemu maadamu unaishi lazima utafikia.
Naam.
Unaamka uko hopeless, hauoni mbele, huoni nyuma, ni matatizo yamekuzunguka, hujui uanzie wapi, yani hata hujui ufanye nini.
Hakika.
Na maybe hata saa zingine jana ulijaribu haikuweza, leo umeamka ukiwa hivyo. Wallahi kama ni hali haijamfikia mtu itamfikia tu. Kwa sababu gani?
Ni kweli.
Allah anasema ahasiba nnasu yutraku yaqulu amanna. Je, mtu anadhani kwa kusema nimeamini ndo atawachwa? Allah anasema wala qad fatanna. Allah anasema kwa hakika tuliwajaribu kiuhakika waliokuwa kabla yao, yani bila shaka.
Sahihi.
Allah from pale ni mitihani anajalia waja wake, na katika ile mitihani anatunyanyua daraja. Inafahamika katika sisi nani mu'min kweli, nani ni muongo katika imani yake.
Sahihi.
From pale tunasamehewa madhambi yetu.
Ni kweli.
Rasulullah anasema la yazalu albalau bilmu'min, mitihani itawacha kumpata mu'min, haitawacha kumpata.
Sahihi. Ni kweli.
Mpaka kuna mtu inaweza kuwa mitihani imemtandika mpaka inafika mbele ya Allah, ile mitihani ilifanya akasamehewa madhambi yote.
Hana.
Yamshi ala al-ardi wama alayhi khatia, anatembea juu ya ardhi na hana dhambi hata moja.
Hana.
Ni vile Allah amemletea mitihani ikamsafisha mpaka akabaki hana dhambi yoyote.
Hana.
Mu'min siku zote ni kujua kwamba akitizama ndani ya Quran atapata story ambayo kwamba ina relate na story yake. Allah ameleta ndani ya Quran story za mitume, akimwambia Mtume wa sallam nuthabbitu bihi fuadak, anajalia moyo wake, anaurudishia moyo, yani anamrudishia hope, anampatia story, anaona subhanallah, kumbe mimi si wa kwanza.
Hana. Sahihi.